Mtazamaji wa Nyuki Media, jana waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo alifutilia mbali ile kanuni nambari 25 ya BASATA ambayo inamtaka msanii yoyote Tanzania ama mwanamuziki yoyote Tanzania kuwasilisha wimbo kwa mtindo wa audio ama kwa mtindo wa video kwa ajili ya ukaguzi wa kimaadili katika nyimbo hizo kabla nyimbo hizo hazijatoka. Na hii ni kanuni ambayo imeanza kutekelezwa tangu tarehe mosi ama tarehe 1 ya mwezi wa 5. Story pia iko hapa hapa YouTube, so unaweza kucheki na stories zilizopita, utapata nafasi ya kukutana nayo. Sasa mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa mstari wa mbele sana katika kupigia kelele kanuni hiyo iweze kuondolewa ama iweze kubadilishwa ama iweze kurekebishwa kwa namna yoyote ile ni pamoja na Wakazi. Of course Wakazi amekuwa ni msanii ambaye amekuwa na harakati nyingi sana za hapa na pale katika kuipigania sanaa yetu, na of course amekuwa akitumia vizuri zaidi Instagram account yake katika kutoa maoni yake. Sasa ambacho kinaendelea sasa hivi, japo jana mambo kama yamemalizika hivi, ni kutupiana kwa maneno ama kurushiana kwa maneno kati ya mashabiki wa msanii Nay wa Mitego pamoja na mashabiki wa Nikki wa Pili. Kama unavyojua, Nay wa Mitego na Nikki wa Pili sasa hivi hawako kwenye terms nzuri kutokana na maoni ama comment ya Nikki wa Pili kwenye post ya Nay wa Mitego ambayo aliiweka na kutoa taarifa kwa umma kwamba ataachana na BASATA na of course ataanza kufanya muziki wake kimtaa mtaa. Sawa, na ni comment ambayo baadaye Nikki wa Pili alikuja kuweka pale na kushauri kwamba hiyo haitoweza kusaidia. Kwa hiyo Nikki ni kama sasa hivi amekuwa akishambuliwa sana hasa kupitia mtandao wa Twitter. Sasa Wakazi amejitokeza leo na kumtetea Nikki wa Pili kwa kuposti hiyo picha ambayo imetoweka hivi punde na kuweka caption ndefu sana. Utanivumilia kidogo kwa sababu nitajitahidi nisome yote. Ameandika, mnyonge mnyongeni, nimelazimika kuandika hiki baada ya kushindwa kuvumilia kinachoendelea Twitter na Instagram kumkejeli Nikki wa Pili kwa gharama ya Nay wa Mitego juu ya sakata la BASATA. Kwangu wote ni wanyonge na wote wanastahili kupewa haki zao. Anasema mimi binafsi nilifurahishwa na maamuzi ya Nay wa Mitego na hata Twitter nikakiri kuwa he is being as HipHop as it gets na most gangster. Alikuwa tayari kutolewa kafara na pia kusimamia sanaa ili uhuru na ubunifu ubakie. Jitihada zake ni sehemu kubwa ya sisi kupata matokeo chanya siku ya jana. Upande wa pili, Nikki wa Pili naye pamoja na wengine alikuwa mstari wa mbele kabisa wa mapambano hayo aliyoyafanya Nay kupitia sanaa. Nikki nilishiriki naye kwenye interview za media na aliposti mtandaoni kama wengine, na muhimu zaidi nilishiriki naye kwenye kikao hicho cha waziri ambacho kimezaa matunda. Nikki alikuwa sehemu kubwa sana ya kumpa waziri ushawishi wa kuchukua maamuzi aliyoyachukua. The misunderstanding. Kwenye post ya Nay wa Mitego, yeye kujitoa BASATA, Nikki alicomment na kusema kujitoa haisaidii kama sheria haitofutwa. Nay hakumwelewa Nikki anamaanisha nini. Nay wa Mitego kujitoa BASATA, matokeo yake ni ya Nay wa Mitego, ila Nikki kukaa jana mezani na waziri, matokeo yake ni kwa wasanii wote tunakuwa tumesalimika. Hivyo Nikki wa Pili alikuwa anamkumbusha Nay wa Mitego kuwa mapambano hayaishii kwenye kujitoa, kususa, kutoka au kuandamana, bali tunafanya hivyo ili watusikie, watuzingatie, kisha tukae mezani na kutatua kama ilivyofanyika. Ndugu yangu Nay kwa kutomuelewa Nikki amechangia kujenga picha potofu kwa watu na anasulubiwa badala ya kushangiliwa kwa nafasi aliyocheza. Mimi na Nikki mara nyingi ni mahasimu wa kimtazamo na tunakinzana na kulumbana kwa hoja kila mara, ila kila mmoja anamheshimu mwenzake na hasiti kusema hapo uko sawa. Ila cha muhimu zaidi, tunajua kuna haja ya kuweka tofauti zetu pembeni na kuwa kitu kimoja ili tuweze kupigania jambo letu sote kwa maana ya sanaa. Huku chini akamaliza kwa kusema ushindi wa jana ni kielelezo cha collective effort na umoja ni nguvu. Kila mtu anastahili credit kwa nafasi yake, na tusiwachafue watu kwa hisia zetu binafsi juu yao, bali tuwape stahiki zao kwa walichokifanya. Mwishoni chini akamalizia kwa kuandika the leader. Of course the leader ndio jina lake ambalo Wakazi amekuwa akijiita kwa muda mrefu sana hivi sasa katika harakati zake zote hizi. So Wakazi amekuja na kumtetea Nikki wa Pili, na kama jinsi ambavyo Wakazi amesema kwamba ni kweli mara nyingi sana yeye pamoja na Nikki wa Pili wamekuwa wakikinzana sana kimawazo kuhusiana na Mambo mbalimbali kwenye sanaa ama kwenye siasa. Na pia msanii Farid Kubanda aka Fid Q alipata pia nafasi jana kufanya interviews, nimeziona baadhi ya interviews pia akimtetea Nikki na kusema kwamba inawezekana kabisa ama iko wazi kabisa kwamba Nay wa Mitego hakupata nafasi ya kumuelewa vizuri Nikki alikuwa anamaanisha nini. Mtazamaji wa Nyuki Media, hiki ndicho ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye Twitter pamoja na Instagram, na tusubiri jibu la Nay wa Mitego tuone namna gani ambavyo anaweza kureact baada ya Nikki kutetewa. Una mtazamo gani? Acha komenti yako hapo chini.